Inua hiyo bahasha juu. Pilato alichukua damu za Wagalilaya akachanganya na dhabihu. Damu nyingi za watu ambao leo hawana maisha, ni wamechoka, ni kwa sababu zilikamatwa kupitia sadaka. Sema, Bwana Yesu, nimeshika sadaka, na hii sadaka niliyoishika ni sadaka niliyoiombea kwa siku 21, nikakesha nayo siku 12, na leo nimekuja siku ya mwisho, siku ya kujitabiria. Ee Yesu, na ijulikane leo katika Israel, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Tanzania, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Ee Yesu, maisha yangu yamezingirwa na manabii wa Baali na miungu ya ukoo na viapo vya wakuu wa makabila ambao wamepitisha matukio na matatizo kupitia damu ya ukoo. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, angalia hii sadaka, angalia hii sadaka Baba, ni kitendo cha imani, ni kitendo cha imani, ni kitendo cha imani ambayo ninaitoa, maana damu yangu imeunganishwa kwenye ukoo wangu, wanaoabudu miungu, wanaoabudu miungu, na damu yangu imeunganishwa na madhabahu ya mashetani, ya wachawi, ya waganga. Ee Yesu, siku 21 nimejitesa, nimeacha kula. Yesu, ee Yesu, njoo, shuka kwenye hii sadaka, kwenye hii sadaka, maana naonewa na damu ya ukoo, maana naonewa na damu ya laana, maana naonewa na damu ya umaskini, maana naonewa na damu ya madeni, maana naonewa na damu ya mimba kuharibika. Ee Yesu, ee Yesu, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako, ninaomba nitenge leo damu yangu na damu ya ukoo na damu ya umaskini na damu ya laana na damu ya magonjwa na damu ya kukataliwa na damu ya mateso. Ee Yesu, ee Yesu, niko katika uwanja huu, naomba unikumbuke, naomba unikumbuke. Nimejitesa, nimekesha usiku, nimeomba, nimeacha vitu vyangu, ninaomba nisaidie. Ee Yesu, nimechoka. Yesu Kristo, nimechoka, nimechoka. Ukoo wangu wameisha, watu wanakufa, watu wanazikwa. Ee Yesu, tena watu wa muhimu, tena watu wa msaada. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ukoo wetu unaisha, makaburi yamejaa. Ninapotazama makaburi Naona mauti yangu. Ninaomba leo, nimeshika sadaka hii, damu ya mauti iondoke kwenye damu yangu, kwenye damu yangu. Ee Yesu, nani atanisaidia? Wewe una maneno mazuri, nani atanitetea? Nani atanisaidia? Familia yangu imesambaratika, kwetu hatuna kazi, kwetu hatuna biashara, kwetu hatuna wasomi, na hata kama tukisoma hatuna maisha. Ee Yesu, weka hiyo sadaka kichwani, anza kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena kwa jina la Yesu Kristo. Anza kunena, anza kunena, anza kunena. Isemee, itabirie hiyo sadaka, itabirie sadaka yako, itabirie sadaka yako. Mapepo ninawanyamazisha kimya. Sio saa ya kulipuka, sio saa ya kusumbua watu. Jitabirie, jitabirie. Imani inaanzia ndani ya moyo wako. Jitabirie. Imani ni kuwa na uhakika, imani ni kuwa na uhakika, imani ni kuwa na uhakika. Sadaka inafufua, sadaka inaponya, sadaka inazuia kifo, sadaka inazuia laana. Haijalishi hata kama damu ya ukoo wenu wameandikiwa kufa, Bwana yuko hapa anaangalia sadaka. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, yale mafuta matakatifu ambayo Bwana watoto wako wamepakwa, ye Bwana wa majeshi, zile roho saba za nafsi ya Bwana, zile roho saba za nafsi ya Bwana zikaumbike kwenye hiyo sadaka. E Yesu, e Yesu, e Yesu, e Yesu, angalia, angalia Bwana, hii ni sadaka ya machozi, ni sadaka ya vilio, ni sadaka ya mateso, ni sadaka ya magonjwa, ni sadaka ya kukataliwa, ni sadaka ya kuonewa. Tumeonewa sana, tumebeba damu ya kukataliwa, tumebeba damu ya kuonewa, tumebeba damu ya kupinga Injili. E Yesu Kristo, kama taifa la Tanzania Bwana, kama Watanzania na wasio wa Tanzania ambao Bwana wako hapa, wako hapa, wako hapa, ziko damu ambazo kama sadaka imemwagika kwenye taifa, ziko damu za kafara tena za watu zilizomwagika kwenye familia, kwenye ukoo. Ndiyo maana huyo mama anateseka, huyo baba anateseka. E Yesu, hii sadaka, hii sadaka ikapate kibali mbele zako Yesu. Hii sadaka Yesu ikapate kibali, ikapate kibali, ikapate kibali, ikapate kibali. E Yesu, e Yesu, e Yesu, e Yesu, hii sadaka ipate kibali, ipate kibali, maana anaona sadaka ya damu, sadaka ya damu, sadaka ya kafara inayozuia tusisimame, tusisimame. E Yesu, e Yesu, angalia sadaka, jitabirie, jitabirie. Mungu ameona moyo wako, hujaangalia mvua, hujaangalia hali ya hewa. Bwana ameona moyo wako, ameona imani yako, ameona haja ya moyo wako, ameona ya kwamba imetosha kuteseka. E Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu, saidia watoto wako, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana. Wengine wanasema tumeonewa. Mwingine ana maisha kabisa, lakini ameshika sadaka.
Hana maisha kabisa, lakini amesema Mungu, haya ni machozi yangu, haya ni machozi yangu. Anasema na ijulikane leo ya kwamba ninatoa sadaka kwa neno lako. Ninaona manabii wa Baali wamenizunguka. E Bwana, huyu yuko kwenye diwimbi la mateso, yuko kwenye mashimo. E Yesu, anasema, sema, semesha hiyo sadaka, semesha hiyo sadaka, semesha hiyo sadaka. Tumefanya kitendo cha imani cha kuweka juu ya vichwa vyetu ya kwamba hatutakuwa mkia, tutakuwa vichwa, hatutakuwa mkia, tutakuwa vichwa kwa jina la Yesu Kristo. Hatutakuwa chini, tutakuwa juu. Hatutakuwa chini, tutakuwa juu. E Yesu, e Yesu, angalia machozi, angalia machozi, angalia machozi, machozi, machozi ya Watanzania, machozi ya familia iliyojawa na roho ya kifo, machozi ya familia inayoandamwa na roho ya madeni. E Yesu.